Habari zenu jamani. Kwa majina ni Thabit Kandoro. Ni afisa mtendaji mkuu wa TABORA UNITED. Kihistoria, kabla ya TABORA UNITED nilikuwepo katika timu kadhaa nyuma. Lakini pia nilikuwepo katika chama cha riadha taifa kama mwanasheria mkuu kwa kipindi cha takriban miaka 5. Then nikahamia katika football ambapo nilianza katika klabu ya Ligi Kuu African Lyon, tukapambana. Baadaye nikapata scholarship nikaenda nje, then nikapata bahati ya kuwepo kwenye klabu moja inaitwa St. Pauli Ujerumani, ambapo nao nilifanya kwa kama mwaka mmoja na nusu katika ngazi ya uongozi. Then nikarudi nikapata nafasi Dar es Salaam pale kwenye zile timu za Kariakoo, nikaenda Dodoma, sasa hivi niko hapa. Kwa nini nimewaomba kuwaona? Kwanza niseme kwamba tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mchezo wetu wa Azam haukuwa mchezo mzuri. Kama ingekuwa watu kukata tamaa na kutaka kutokutusikia kabisa, nyie ndio mngekuwa watu wa kwanza. Yalisemwa mengi, lakini wanatabora, mashabiki wa mpira wa miguu wengi walikaa kimya, wakataka kusikia kutoka upande wetu kitu gani kimetokea, na tukapambana. Tulifungwa, tukajipanga vizuri, tukapeleka timu Morogoro kwenda kukaa kwanza, maana hata wachezaji wenyewe walikuwa very disappointed. Wachezaji wakaenda wakajiuliza pale na mwalimu wao Morogoro kwa kambi ya wiki 2. Then baadaye mkaenda kuona timu yenu Singida, mchezo wetu wa pili ambao kwangu mimi ni kama wa kwanza. Then tukapata alama 1, tukashukuru. Sasa hivi tunajiandaa na mchezo mwingine mgumu dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa uhalisia au kwa kifupi, hali ilikuwa hivyo. Kwa nini tumewaita? Kwanza, nyinyi ndio wenye timu. Sisi ni watu ambao tunawasaidia, lakini hii timu ni ya kwenu. Mkitaka ifike juu zaidi ni nyinyi. Mkitaka kwa mara ya kwanza Tabora ipate mchezo wa kimataifa ni nyinyi. Mkitaka TABORA UNITED icheze mashindano mbalimbali makubwa, watu wawe wanakuja hapa kuja kucheza michezo mbalimbali ya Kiafrika, ngazi ya Afrika, ni nyinyi, kwa sababu lolote linawezekana. Hali ya timu yetu ni nzuri, tukiacha porojo za watu wasiotakia timu mema. Hali iko vizuri, tumesajili vizuri, tuna kikosi cha wachezaji 32 senior team, 12 wakiwa wachezaji kutoka nje. Tuna wachezaji kutoka Kongo, tuna wachezaji kutoka Uganda, tuna wachezaji kutoka Ghana, na hatukuchukua mchezaji kwa sababu katoka tu Kongo au Ghana. Tumeenda kuvunja TP Mazembe, tumeleta mtu hapa.
Tumeenda kuvunja AS Maniema ya Kongo, tukachukua wachezaji wao tegemezi tukawaleta hapa, kwa sababu hatukutaka visingizio. Tukaenda ligi kuu ya Swaziland, klabu bingwa ya Swaziland, kapteni wao tukavunja tukamleta hapa. Nafikiri kwenye mchezo wa Singida aliumia akatoka. Kwa hiyo mnaweza mkaona wachezaji 12 ambao tumewachukua, timu yoyote ya ligi kuu Tanzania wanaanza. Na nyinyi mtapata nafasi ya kuangalia na kusema kwamba hili ulilisema ni kweli, hili hapana. Lakini hapo hapo kwenye wachezaji wa Kitanzania tumechukua very experienced players wa Kitanzania kutoka ligi kuu. Hatujachukua mchezaji labda ameachwa sehemu, hana sehemu ya kwenda ndo tukaenda tukagonga hodi, hapana. Tumeenda kuchukua wachezaji ambao wana mikataba na wanajiweza, tumezungumza tukawachukua wale wachezaji. Lakini kwa kutambua kwamba hii timu ni ya Tabora, wako watoto wa Tabora ambao bahati mbaya walikuwa wanacheza labda first division huko. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu wa kuwa na wachezaji ambao wanawakilisha Tabora na nia yetu ya kuwa promote, sio tu kwamba kwa nafasi za upendeleo, hapana, kwa sababu ni lazima uweze mpira ili uweze kucheza kwenye hii timu, hata kama unatoka Tabora. Hatukupi tu nafasi, tunakupa nafasi kwa sababu una kipaji. Kwa kuna wachezaji zaidi ya watatu au wanne kikosi cha kwanza kutoka hapa hapa, wengine wametoka Nzega huko, Nzega United huko, tumeenda tumechukua. Kwa nini? Tulikuwa tunataka kwanza umoja, lakini kijana wa Tabora mwenye kipaji asikimbilie Dar es Salaam, asikimbilie Mwanza, asikimbilie Mbeya, ajue kabisa sehemu ya kutokea hii ni timu yake. Akionesha juhudi, sisi hatuna hiana, tunamchukua bure, yani bila hata kona kona. Na nyinyi kama wawakilishi wetu, umepita huko umemwona kijana ni mzuri, ana uwezo mzuri, na kukaribisha, shika mkono, mlete. Tunamkabidhi mwalimu. Mwalimu wetu sisi mzungu, hana fitna, atakwambia huyu anajua, huyu hajui. Sisi tunakaa pembeni, akisema anajua tunamchukua. Kwa hiyo hii kwanza ni timu yenu nyinyi, na hakuna figisu za aina yoyote za wewe kuweza kumleta kijana wako au ndugu yako ambaye unaamini kabisa ana uwezo mkubwa sana kuisaidia TABORA UNITED. Lakini kawa haitoshi, kanuni za ligi kuu zinahitaji kuwa na under 20. Kwa hiyo 80% ya under 20 wametokea hapa. 80. Wilaya zote tumejaribu kuchagua watoto wazuri ambao tunaamini kabisa kama mashindano ya under 20 yakianza, basi tuna uhakika hata watoto watano wanaweza kupata nafasi ya kuchaguliwa katika timu ya taifa. Ikawa haitoshi, ligi kuu unahitaji kuwa na timu ya under 17. Kwa hiyo kuna kituo ambacho kiko hapa, nipo katika mazungumzo nacho, nataka kiko kituo chenyewe hicho cha hapa hapa Tabora ambacho kina watoto kwa 100% wa eneo hili hili wapate nafasi ya kuiwakilisha TABORA UNITED katika mashindano ya taifa ya under 20. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima watu wafaidike na hii timu kuwepo hapa.
Lakini hatuchukui tu, tunachukua watoto wenye vipaji haswa. Kwa hiyo hilo moja. Na hiyo ndiyo sababu ambayo ninawaomba sana, kwa sababu mmeipambania sana hii timu kupanda ligi kuu. Sasa timu imekuja. Nyinyi sasa ndio mtakaosababisha kwamba yoyote anayekuja hapa anakufa, yoyote. Na mkiwa tayari, ni kweli tutasababisha kila mtu akija Ali Hassan Mwinyi anatoka salama, lakini alama tatu anatuachia sisi. Kwa kuanza na Tanzania Prison tarehe 15, muweze kujitokeza kwa wingi kuisupport timu yenu. Vijana wanajiandaa vizuri, wanapambana vizuri, tumetengeneza timu nzuri, na haiwezi kuwa timu bila sapoti ya wanatabora, bila sapoti ya mashabiki ambao wote mko hapa. Kwa hiyo nimewaita kwanza nijitambulishe kwenu, lakini pili niwaombe sapoti yenu ya hali na mali. Najua nyie chocho zote mnazijua. Basi fanyeni timu yenu ishinde. Kuna mikoa ukienda, kwa sababu nimekuwepo kwenye ligi kuu kwa miaka kama 7 hivi kama kiongozi. Kuna mikoa ukienda na timu yako, maisha yako yanakuwa magumu kuanzia hotelini, unapotoka, uwanjani. Yani salama yako ni uachie pointi zao 3, wewe ndio unatoka salama. Watu wana uzalendo sana na timu yao. Na hii Tabora United baada ya miaka 9 ya kutoiona ligi kuu, Tabora United wamekuja. Timu zote zitakuja hapa. Tuna haki ya kuhamisha uwanja kwenda sijui kucheza wapi wapi, lakini haki namba 1 ya nyinyi ni kuishuhudia timu yenu, kuisupport timu yenu. Kwa hiyo Tabora United uwanja wake namba 1, kwa sababu unaweza ukawa na uwanja namba 1 na namba 2. Tabora United uwanja wake namba 1 ni Ali Hassan Mwinyi, namba 2 Ali Hassan Mwinyi, namba 3 Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini? Ni kwa sababu yenu nyinyi muweze kusupport timu, muweze kuipambania timu. Lakini kuja kwa Tabora United kutabadilisha mambo mengi sana, na mtaona tofauti kati ya ligi kuu na championship. Ligi kuu kama mkoa ulikuwa huko unakuwa kitaratibu taratibu katika masuala ya kijamii na kiuchumi, ligi kuu ikiingia mambo yanaanza kubadilika. Kwa mtaanza kuona kuanzia sasa hivi Prison akija hapo, mtaanza kuona baadaye Dodoma Jiji akija hapa na timu nyingine mbalimbali ambazo zinakuja. Baada ya mchezo wetu wa Prison tunakwenda kupambana na Coastal Union. Yaani sisi tunatakiwa, hatuna nyumbani, hatuna ugenini, kama Mbeya City ile ya zamani. Na ndio maana nilifarijika sana kuwaona baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wametoka Tabora wamekuja Singida kuja kutupambania. Yaani embu pata picha, umeambiwa timu yako wameingia wachezaji 8 na Azam. Wiki mbili nzima anasemwa Tabora United tu. Lakini kuna watu wakasema kwamba haiwezekani. Pamoja na kashfa zote hizi, tunakwenda kuipambania hii timu Singida. Kwa hiyo wale watu mimi waliojitolea kwenda Singida, kwanza nawaheshimu sana na ninawashukuru sana kwa ile nguvu.
Angekuwa mtu mwingine asingeenda na ningemuelewa. Timu ameingia watu 8, unaenda kufanya nini? Kwa hiyo mimi ningemuelewa kwa nini hakuja Singida. Lakini kaamua kuja kupambana na sisi. Na ndio maana nimemwagiza mmoja kati ya kiongozi wangu, naona hapa hayupo, anaandikie majina ya wale watu wa Singida. Zile jezi zinapofika kwa mara ya kwanza, kwa heshima nianze nao wao. Kwa hiyo niseme hii timu haiwezi kusogea bila nguvu ya mashabiki, na biashara ni asubuhi. Ukisubiri jioni ile mzunguko wa pili eti ndo unakumbuka, unaanza hamasa, unaanza kupambana, ndugu yangu, hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo hii timu yenu kwanza ni lazima muhakikishe kwamba hii timu inabaki ligi kuu. Takeni msitake, lazima muhakikishe kwamba hii timu inabaki. Hii timu sio ya Kitumbo, sio sijui ya Ndama, sio sijui ya nani. Hii timu ni ya Tabora, ndio maana imebadilishwa jina, inaitwa TABORA UNITED. Ni ya wanatabora duniani, kwa sababu watu wa Tabora wametapakaa duniani, ni ya watu wote. Kwa hiyo ni lazima muisapoti hii timu yenu, ni lazima muipambanie. Mtaona jinsi mambo yatakavyobadilika kwa sababu ya hii timu. Mtaona tu biashara zitabadilika kwa sababu ya hii timu. Leo tumeshawaingiza wageni 12 ambao wako kwenye timu yetu. Wale wageni 12 wana familia zao, wapo katika hoteli mbalimbali hapa Tabora. Tumesajili vijana wengine kutoka Tanzania wamekuja hapa. Kwa mabadiliko na vichocheo vya kiuchumi vinaanza kwa TABORA UNITED. Prison anakuja, kashaingia. Hajaingia kwa marafiki, kwa nani? Kaingia katika hoteli, viongozi wao. Baadaye itakuja prison yenyewe, watakuja na watu wengine. Kwa hiyo kila mtu atanufaika kupitia TABORA UNITED. Na ndio maana nyinyi mnatakiwa muwe watu wa kwanza kuipambania hii timu. Watakapofika wale mabwana wawili, tutazungumza. Tunatambua kwamba kuna watu wana mahaba, lakini kabla ya wale mabwana wawili kufika hapa, ninaomba tuhakikishe kwamba yoyote anayefika, tukifanya biashara yetu asubuhi, tukawa na pointi zetu za kutosha, siku ya mwisho hatuna pressure na mpira, tunacheza, tuna enjoy na tunashabikia, tunashangilia timu ikiwa inacheza vizuri. Pressure inaiondoa timu kwenye kucheza vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mpeleke taarifa kwa watu mbalimbali wa hapa Tabora, kwa wilaya mbalimbali hapa Tabora kwamba tarehe 15 tunaanza na Tanzania Prisons, na Tanzania Prisons si timu ya kubeza, ni mkubwa wetu huyu, kadraw juzi hapo, na yeye yuko kama sisi kidogo, lakini kapoteza mmoja, kadraw moja, na sisi tumepoteza moja, tumedraw moja. Bahati nzuri sisi tumeanza michezo yetu miwili away, kupata alama moja si mbaya, tunashukuru kwa sababu kuna wengine away zote wamepoteza. Kwa hiyo biashara ni lazima ianze rasmi tarehe 15. Kuna mambo mengine mazuri zaidi ambayo tumewaandalia. Tunataka kuibadilisha timu iwe katika muundo mzuri. Tunataka tuwe karibu na mashabiki wetu. Tutaunda kamati ambayo inatambulika ya mashabiki kabisa, inayotambulika, ambao tutakuwa tukisapotiana, tukipeana taarifa katika akaunti zetu pale.
Tumefungua, ukiingia katika akaunti ya TABORA UNITED au Nyuki wa Tabora ambao ni maalum kwa mashabiki wa Tabora, kuwapa heshima hiyo, utaona kuna link pale ya WhatsApp group ambalo ni official group kwa ajili ya mashabiki wa TABORA UNITED ambao ndio watakuwa wanapata, itaanza taarifa muhimu muhimu hizi zitakuja, jezi na nini, vitu mbalimbali, tumezindua hiki, watapewa taarifa na wengine. Lakini hizi official groups ambazo zimefunguliwa naomba mzisapoti, na huko mtakuwa mkipata mambo mbalimbali kuhusiana na timu yenu. Timu yenu inajiandaa vizuri, ipo katika ari nzuri. Mwalimu ambaye ana experience ya zaidi ya miaka 30 katika mpira wa Kiafrika, anatambua kila kitu kinachohusu mpira wa Afrika, uwezo wake ni mkubwa. Alikuwepo hapa Tanzania katika timu kubwa, akaondoka akaenda Misri, akaenda Algeria, sijui wapi huko katika timu kubwa, na hatukumpata kwamba alikuwa hana timu, sijui amekaa tu na amepumzika. Hapana, tulimfuata tukamwambia kabisa, na alikuwa ana ofa. Alikuwa ana ofa Nigeria, Tunisia, Zambia katika timu kubwa, lakini tulimfuata tukamwambia, bwana, sisi tuna project hii, tunaomba utusaidie kuipeleka hii timu kileleni. Akapenda project yetu na akaja kujiunga na sisi. Kwa amekuja kujiunga na sisi si kwa sababu ya fedha, kwa sababu hatuwezi kumlipa kuliko timu za Tunisia, hatuwezi. Lakini alipenda project yetu na akasema nakuja. The same na hawa wachezaji mbalimbali wakubwa ambao kama huyo wa TP Mazembe ambaye baada ya kumuelezea ni kiasi gani tunamhitaji na project yetu ikoje, akafurahia akasema mimi nakuja. John Noble mwaka huu alitakiwa kucheza Champions League, alikuwa anatakiwa kucheza Super League hii inayoanza kesho kutwa. Lakini baada ya kumuelezea ni kitu gani tunataka kufanya kama TABORA UNITED, akakubali kuja hapa. Hebu angalia ni heshima gani huyu mtu ametupa. Na hapo ana kitambaa kama kiongozi wa timu klabu bingwa Nigeria, kaacha African Super Cup, kaacha Champions League, kaacha, kaja kutusaidia. Captain Mbabane kaacha. Kwa hiyo wachezaji wengi wamejitoa na ni wazuri wa hali ya juu. Ibra yule unamtambulisha lini? Yule kutoka Ulaya Jumatatu. Chuma kimetoka nje, tunakitambulisha Jumatatu. Kwani Jumatatu? Eh?
Tunachelewa.
Sawa, lakini hebu zuia kwenye mazoezi kule, sio wanaona basi. Chuma cha maana, ligi kuu Ulaya, yuko Tabora. Kwa hiyo ni nyinyi tu mkija kuja kushangilia hapa dhidi ya Prisons, njoeni mje muwaone wachezaji wenu. Hawa wachezaji ni quality ya hali ya juu, ambao wachezaji wengi kwa mfano wangependa kwenda kukaa Dar es Salaam. Hawa wamekataa, wamekuja kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuwalipe kwa kuwashangilia, tuwalipe kwa kununua jezi zetu, tuwalipe kwa kununua vifaa mbalimbali ambavyo club itakuja kuvianzisha hivi karibuni na kwa support. Nataka nikuhakikishie hata wewe nikikwambia upange kikosi cha kwanza cha Tabora United huwezi ndani ya dakika 10. Kwa hiyo Mungu tu atubariki, lakini niwaambie kabisa kabisa hatuna sababu ya kufeli. Hatuna. Hatuwezi kusema kwamba tulichelewa sijui dirisha, hatukupata wachezaji wazuri, wachezaji walikuwa hawataki kuja Tabora. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubariki, tumesajili wachezaji tunaowataka. Imagine unamaliza tu mchezo wa Singida United, mtu anakupigia simu, kiongozi mkubwa, namuomba mchezaji fulani huyo na fulani, na kuletea cheki uandike namba unayotaka. Game na Singida inaisha. Kwa hiyo tuna wachezaji. Yatokee yanayotokea na Mungu aepushie mbali, lakini nataka niwahakikishie 100%. Achaneni maneno ya Kiswahili huko watu wanaoyaongea, na nyinyi mtakuja kujionea. Tuna wachezaji. Na hawa mabwana wameanzisha utaratibu wa kuwatambulisha wachezaji wetu kwa sababu wengi unakuwa hamwafahamu. Kwa hiyo nadhani wameanza na John Noble, sijui atafuata na nani, ili mjue kaliba ya wachezaji wetu tuliokuwa nayo. Tuna wachezaji kutoka chini kabisa na wachezaji mpaka juu, na wenye uwezo. Hauwezi kuamini kwamba mchezaji ametoka Nzega United, mechi yake ya kwanza hajacheza championship, mechi yake ya kwanza akacheza ligi kuu, kacheza Singida na Singida pembeni anapambana na Ambundo. Hatukwenda kumchukua kwa sababu katoka Tabora, hapana. Tumeangalia uwezo, na mwalimu kampenda kamchukua. Kwa hiyo niwahakikishie vijana wenzangu wa Kitanzania, niwahakikishie Tabora United haina fitina, as long as mimi nipo, haina fitina. Kama mtu ana uwezo kutoka hapa tutamchukua bila kona kona. Kwa hiyo sasa asijitokeze mtu aseme bwana, mimi nilikuwa natamani kucheza Premier League lakini fitina imekuwa nyingi nimeshindwa. Tobo ni hili hapa. Waambieni vijana waongeze mazoezi, nidhamu ya hali ya juu, mpira wa ligi kuu upo Tabora. Kwa hiyo kwa kumalizia hayo niseme asanteni. Asanteni kwa kupambania timu kuipandisha ligi kuu, lakini kazi ndo inaanza rasmi. Ile ya championship ilikuwa rasha rasha, kazi rasmi ndo imeanza. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndo tunawahitaji zaidi kuliko pale mwanzo. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe kama kutakuwa na maswali mawili matatu, niwakaribishe sana. Feel free. Tutakuwa tukifanya vikao hivi mara kwa mara. Lengo ni kuimarisha timu yetu. Naamini kikao kinachokuja watu watakuwa wamependeza na jezi za Tabora United. Asanteni sana.